Yanga rasmi milioni 600. Yanga jana ilibana na Club Africain na kutoka suluhu katika mchezo wa kwanza wa playoff ya Kombe la Shirikisho Afrika uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini mastaa wa timu hiyo wamebakiwa na dakika 90 za ugenini ili kujihakikishia zaidi ya shilingi milioni 600. Fedha hizo ni kwa timu itakayoingia makundi ya michuano hiyo, ingawa Yanga italazimika kupambana kiume na kupata angalau sare yoyote ya mabao katika mchezo huo utakaopigwa Jumatano ijayo kuanzia saa 1 kamili usiku. Katika mchezo wa jana, Watunisia walikuwa wakijiangusha ovyo na kuwavaa wachezaji wa Yanga kila mara kutafuta faulo sambamba na kupaki basi, jambo lililowapa ugumu nyota wa Yanga kupenya kusaka mabao licha ya kutengeneza nafasi kadhaa ambazo hazikuwa na madhara makubwa. Ni mchezo ambao wageni walionekana kucheza kwa hesabu zaidi, huku muda mwingi wakijaribu kupoteza muda wakilinda matokeo hayo ambayo yanawaweka katika nafasi nzuri ya kusonga mbele. Yanga ambayo ilionekana kutawala mchezo kwa muda mrefu ilitengeneza nafasi chache ambazo ilishindwa kuzitumia, mfano ile ya dakika 70 ambayo Fiston Mayele aliachia shuti kali la mguu wa kulia liliokolewa na kipa wa Club Africain. Yanga itaifuata Africain ikiwa na kumbukumbu isiyovutia ya mechi za mwisho za raundi ya awali za michuano ya Kombe la Shirikisho mwaka 2008 na 2015 na ule wa playoff katika ardhi ya nchi za Afrika Kusini, licha ya kocha msaidizi Cedric Kaze kusema mechi haijaisha, watazitumia dakika 90 zilizobaki kuhakikisha wanatinga makundi ya michuano hiyo kwa mara ya tatu baada ya 2016 na 18. Mambo 8 muhimu. Jambo la kwanza, Yanga imeendeleza unyonge dhidi ya timu kutoka katika nchi zinazozungumza lugha ya Kiarabu kwa mwaka wa 4 mfululizo tangu ilipopata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya USM Alger mwaka 2018 katika hatua ya makundi ya Kombe la Shirikisho. Jambo la pili, kwa mara ya pili mfululizo Yanga inashindwa kupata ushindi nyumbani kwenye mechi ya hatua ya mwisho ya mchujo ya Kombe la Shirikisho Afrika, kama ambapo mara ya mwisho kabla ya suluhu ya jana ilipoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya Pyramids FC. Jambo la tatu ni mechi ya tatu mfululizo kwa timu ya Tanzania kushindwa kupata ushindi ikiwa inachezeshwa mechi yake na refa Alvacao, ambapo mara ya kwanza Simba ilifungwa mabao 2-1 na Red Arrows, na ya pili ni ile ambayo Taifa Stars ilifungwa bao 1-0 na Tunisia mwaka jana. Jambo la nne, kitendo cha Yanga kutoka sare kimelifanya iendeleze rekodi yake ya kutowahi kupata ushindi dhidi ya timu kutoka Tunisia katika mashindano ya Club Africa. Jambo la tano, mara zote mbili ambazo Yanga ilipata ushindi nyumbani kwenye mechi za hatua ya mwisho ya mchujo ya Kombe la Shirikisho Afrika ilifuzu hatua ya makundi ya mashindano hayo na haikuweza kufuzu iliposhindwa kupata ushindi nyumbani. Jambo la sita, timu za Tunisia hazijapoteza mechi tatu zilizopita za mashindano tofauti ambazo zimecheza dhidi ya timu za Tanzania, ambapo mara mbili zimetoka sare na mechi moja zilipata ushindi. Jambo la saba, kocha Nasreddine Nabi ameshindwa kupata ushindi katika mechi 6 kati ya 8 za kimataifa alizoziongoza Yanga, huku akishinda katika mechi mbili tu. Jambo la nane, idadi ya kona 12 zilipigwa katika mchezo wa jana ambapo Yanga ilipiga kona 9 huku Club Africain wakipata kona 3 tu ambazo zote hazikuzaa matunda. Yanga imecheza hatua ya makundi ya Kombe la Shirikisho mara mbili msimu wa 2016 na 18. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.